Ndio maana ukisema sio tu sadaqatun jaria, na kuna sayiatun jaria. Sio tu mtu huacha sadaka iliyofaulu, na kuna maasia vile vile yaliyokubua bado yanaachwa na watu. Kuanzia hapa ndipo waliposema kwamba angalia vizuri, alaqil huwa alladhi ya'rif ya'lam mata yatakallam, mwenye akili ni yule anayejua wakati gani sasa mimi niseme. Sasa hivi ni wakati wa kusema, kama bado ulimi we ulimi usije ukaniingiza pahala pabaya nitakapokuwa siwezi kutoka. Anasema na ulimi wake, yaliyotupandisha katika milima na majabali makubwa tusoweza hata kushuka baadaye, ni wewe ulimi. Ulimi we. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa akisema kama kuna kinyama kinahitaji jela ya miaka mingi au jela ya daima, basi ni hiki hapa, ni huu ulimi. Kama kuna kinyama kilichokuwa kinataka kifungwe maisha, ni huu ulimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika baadhi ya hadithi amebainisha hatari yake. Fima maanah kad yatakallamu al-insanu bikalimatin la yulqi biha balan yahwa biha fi nnari 70 kharifa. Kilma laqad qulti kalimatan law muzijat bimai lbahri lamazajathu. Kilma, umesema neno likitupwa baharini litayabadilisha maji ya bahari. Unaweza ukasema neno ukadidimia katika moto wa Jahannam miaka 70 kwa neno tu, pengine lina herufi mbili tu au tatu uzito wake. Lakini pia Mtume alipokwenda Miraj kuonyeshwa katika baadhi ya ayati la, anasema aliona gombe kubwa linatoka katika tundu ya sindano, baadaye linataka kurudi haliwezi tena. Kauliza Jibril, ni mfano gani? Akasema mtu anasema neno zito kisha anatamani kulirudisha lilikotoka, lakini hawezi. Yote hii ni mifano kuonyesha, piga hesabu hata kwa maneno unayotaka kusema, si tu katika jamii, hata pale nyumbani kwako na watoto wako. Wanaweza watoto wakakaa miaka 80 wanakumbuka neno fulani alilolisema baba ambalo lilibadilisha kabisa maisha yangu. Anaweza mke akakaa miaka 40 akawa anakufanyia kila kitu kizuri, lakini akikaa anasema sisahau siku ulivyoniambia neno fulani, mpaka leo bado limo linanijeruhi, moyo wangu unatoa damu. Ni neno tu, kwa sababu ulikurupuka, hasira zikakuchukua, ukaenda pahala ukafanya kitu, ukasema mambo, ukaandika kitu. Kwa hali ipi? Analipima. Kwa nini uwe na wasiwasi wote huo? Kwa sababu ya kuchunga athari ya neno, kwa sababu ya kuchunga natija na mwisho neno litaleta athari gani? Kaifa yatakallam, alizungumzeje? Ya mwisho sifa yake kubwa, wa maa man yatakallam, na huwa anajua pia huyu ninayeongea naye ni nani. Sio kila unayeongea naye unaweza ukaongea naye vile unavyoongea. Kuna wakati inabidi tena uwe mutaadab, uwe mutaadib, inabidi uwe na ihtiram, inabidi kuna wakati uwe na tawadhu, inabidi kuna wakati uwe na hishma, kwa sababu unayeongea naye si sawa na wengine. Sio sawa unavyoongea na mtoto wako ndivyo unavyoongea na baba yako mzazi, au unavyoongea na babako mzazi ndivyo unavyoongea na mke wako, au unavyoongea na baba yako mzazi ndio unaongea na kiongozi wako. Kila mmoja, Mtume sema anzilu nnasa manazilahum, wapeni watu daraja zao, peni watu hadhi zao, heshima zao. Sio kila unavyoongea na kijana saizi yako, rika lako, umri wako, ndivyo unavyoongea na wazee. Kama umuheshimu kwa sababu ya umri wake kwenda juu, muheshimu basi kwa sababu ya nywele zake nyeupe, muheshimu basi kwa sababu yeye ni sawa na baba yako. Yote haya Mwenye akili huwa anayapima. Ukimwona mtu yeyote kwake ni sawa, si mzee, si mwanamke, si mwanamme, si kiongozi, si yoyote kwake ni sawa, anaongea naye kama anaongea na washikaji wake kule. Fahamu kwamba kuna jambo hapo limekwenda kombo. Kwa hiyo hizi vitu vitatu ni muhimu sana katika kuamiliana na mambo yetu ya dini: mata yatakallam, kaifa yatakallam, wa maa man yatakallam.